Serikali imesema itaendelea kuwachukulia hatua kali ikiwa ni pamoja na kuwasimamisha kazi wauguzi na wauguzi watakaobainika kujihusisha na vitendo vya kuwauzia damu wagonjwa, huduma ambayo wanapaswa kupatiwa bure. Mwanahabari wetu Pendo Salu anaarifu zaidi kutoka Tabora.
Akizungumza katika zoezi la kuchangia damu linalosimamiwa na kituo cha redio cha CG kilichopo mjini Tabora kwa kushirikiana na Umoja wa Vijana wa CCM na kuratibiwa na shirika la Tanzania Media Foundation, mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri amesema serikali itahakikisha damu haiuzwi na kwamba watakaobainika kufanya hivyo hatua kali zitachukuliwa dhidi yao.
Popote ambapo unatakiwa kuongezewa damu alafu ukasikiwa unaambiwa kwamba ununue au ugharamie damu hiyo, fanya haraka, kama ni mkuu wa wilaya mwarifu au ofisi ya mkuu wa mkoa mwarifu au mganga mkuu mwarifu au ile mganga mkuu wa manispaa au mahali pengine popote ambapo unaamini kwamba ukifikisha ujumbe huo, ujumbe huo utatufikia. Mtumishi yoyote tutakayemkuta anauza damu, amefika mahali mwananchi anatakiwa kupata huduma ya damu na damu ile itapatikana kwa kununua, tutamuondoa tu, tutamuondoa tu, wala hatutakaa tunazungumza, tutatoa taarifa kwamba huyu tumemuondoa.
Guni ni Kamba ni mganga mkuu wa mkoa wa Tabora, hapa anaeleza umuhimu wa zoezi hili.
Tunafahamu kabisa mkoa wetu una changamoto nyingi za ajali mbalimbali ambazo zinatokea mara kwa mara, lakini pia ongezeko kubwa la kina mama ambao wanajifungua siku hadi siku. Damu inayochangia ni damu ambayo inaenda kuokoa kina mama zetu na wagonjwa mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine wanahitaji kupata huduma ya damu hii.
Meneja wa Damu Salama Kanda Magharibi, Dr. Ipiana Kiganuka amewashukuru wananchi kwa kujitokeza kuchangia damu na kuwaomba waendelee kuunga mkono zoezi hili muhimu.
Mwezi uliopita tulifanikiwa kupata jumla ya chupa za damu 665. Kwa hiyo tunategemea mwezi huu tumeanza vizuri kwa kuwa na kampeni kubwa kama hii, na hadi dakika hii ninapozungumza zimesha kuchanywa chupa za damu 50. Nizidi kuwapongeza na kuwashukuru kwa jinsi mnavyoendelea kujitolea.
Kutoka Tabora, mimi ni Upendo Salu wa Channel 10.